Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nataka tujadili swala la vitu feki. Watu feki. Ameimba wapi wimbo wake unaitwa Watu Feki. Lakini pia juzi juzi kwenye mitandao ya kijamii afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Kamwe, aliweza kutrend kitendo cha yeye kuweza kukutana na mzigo wa jezi feki. Tena sio jezi feki za Yanga tu, alikutana pia na mzigo wa jezi feki za klabu ya Simba. Lakini siku chache baadaye msemaji pia afisa habari wa klabu ya Azam, hapa namzungumzia Hashim Ibwe, naye pia alikutana na kisanga hiko cha jezi feki. Hivi vitu feki hivi. Sasa wewe ambaye unapaswa kununua jezi ambayo ni original, unatakiwa ujue jezi original ni ipi na jezi feki ni ipi. Sasa huku ni mikoani, kanda ya Ziwa, na hapa tuko katika mkoa wa Mwanza. Mimi nataka nijue wakazi wa Mwanza wana ufahamu gani kuhusiana na ishu nzima ya jezi feki. Maswali yatakuwa ni mengi ambao wanapaswa kuyajua. Je, wako tayari kununua jezi feki au jezi original? Kwa sababu huenda pengine jezi feki tayari ziko mtaani. Wao wanafahamu vipi? Wanautambua, yani I mean, wanatambua vipi kwamba hii ni jezi feki na hii ni jezi original? Mtaani ni hapa na maoni ni haya ya wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wao ndo wanachangia pato la vilabu hivi viwili au vitatu katika ama vilabu vyote nchini katika kununua jezi ambazo zinakuwa ni original. Lakini hizi timu kubwa ndio ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaumia sana kwa sababu wadau ambao wanasapoti ni wengi.
Kwa majina naitwa Justini Faustini, kazi wa hapa kijiweni. Mimi kama mimi kibinafsi, mimi ni mwana Yanga, mwananchi halisi kabisa. Kitu ambacho mimi nataka nizungumzie kwanza timu yangu kama timu yangu, Da Yanga Africa. Mimi ninachokizungumzia katika kwenye jezi, kwa nini vilabu vyetu vinasababisha watu tunauziwa jezi fake, ni kwamba tuna uhaba wa maduka yetu ya sehemu ya kupatikania jezi original hatuna. Natolea mfano kama timu yetu ya Da Yanga Africa. Tulikuwa tuna duka letu moja ya Mwanza hapa la JCM, lakini sasa hivi ukienda pale ile duka limefungwa, jezi hatupati mpaka tuagize jezi kutoka huko Dar es Salaam au tuende kwenye maduka mengine. Kwa ndio maana unakuta jezi feki ni nyingi sana mtaani, kwa sababu watu wanakosa pale sehemu pa kwenda kutolea jezi original sahihi. Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba kama vilabu vyetu hivi tuweke maduka ya kueleweka. Watu tuna nia na timu zetu, tunataka tuchukue vitu original, tuinufaishe timu. Nadhani wakishatufungulia maduka tukawa tunaenda kila mara tunakutana na jezi zetu, sidhani kama mtu atatoka pale ana mashabiki na timu yake ataenda kununua jezi mtaani au mnadani huku ambazo tunakutana na jezi fake ambazo zinazungumziwa mtaani. Yangu ndo hayo. Mimi naomba vilabu vyetu vitupe kipaumbele kama sisi mashabiki, waweke maduka mengi sana, tujue kwamba hili duka liko sehemu fulani, mtaa fulani kuna duka liko sehemu fulani, waje waone kama uvujaji wa jezi kama utakuwepo. Asanteni sana.
Mimi naitwa Remigius, napatikana Mwanza kijiweni. Ishu ya jezi feki, tulisikia hilo jambo kwamba jezi feki zimetapakaa mtaani, ila kwa bahati nzuri zilikamatwa na mamlaka husika, ikiwepo viongozi wa Simba na Yanga na Azam. Sasa kwa maoni yangu ninajiuliza kwa nini jezi feki zinasambaa na zinapitia mipaka gani? Kwa nini wasifuate ngazi husika na ili waweze kuwa wawekezaji wakubwa? Kwa sababu unaposambaza jezi feki unawanyima wale wawekezaji wasipate mapato. Kwa na washauri watu wawe waungwana, wasipende kupita njia za shortcut, wapitie njia sahihi. Kama wanahitaji kusambaza jezi wapite kwenye mamlaka husika ili waweze kusambaza kwa njia sahihi. Yangu ni hayo.
Kwanza serikali ichukue action ili kuvilinda vilabu vyetu. Maana wakiruhusu jezi feki, na maana vilabu havitapata kitu. Tutaendelea kuwa na mafeki feki mpaka lini? Na serikali iwe inafuatilia, isiwe na viachia vitu hewani. Kwa sababu jezi feki hazikuanza jana wala juzi, zimeanza toka hizi timu zinaanza. Je, ni hatua gani zimechukuliwa? Kama kweli serikali ipo? Vilabu sio rahisi kucomplain, inaiona inaiangalia serikali. Sasa hivi wamekamata mzigo wa jezi feki.
Wananchi wanachosubiri na wanasoka wa timu zote zilizopo nchini hapa ni kuona ni hatua gani itachukuliwa kwa wale waliopatikana na jezi feki. Mimi maoni yangu ni hayo.
Bana, kupitia wizara maalum, kwa sababu serikali ipo na serikali lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Sasa waziri wa viwanda na biashara hapa namzungumzia Dr. Ashatu Kijaji, yeye ameweza kutoa siku takriban 7 kwa ajili ya kuweza kutoa onyo na angalizo ya kusalimisha jezi feki zote. Yaani kama unajijua una rundo, una mzigo wa jezi feki, hakikisha umezisalimisha hizo, kwa sababu ukikutwa na mzigo huo adhabu yake mimi siwezi kuijua na hakuna mwingine ambaye anaweza akaijua, ila lazima tukunyooshe tukikukamata na jezi feki. Maoni ni mengi sana, lakini pia hamasa ambayo mimi naendelea kukusisitiza wewe hapo ambaye unanitizama sasa hivi, hakikisha kwamba unanunua kile kitu ambacho ni original. Usiwe mtu wa kupenda vitu feki. Vitu feki of course vitakufurahisha kwa muda mchache tu, lakini havitakuwa na ubora ule ambao itakuwepo kwenye kile kitu ambacho ni original. Hakikisha kama wewe ni shabiki wa Yanga, ingia dukani tafuta jezi yako original kabisa. Kama wewe ni shabiki wa Simba, ingia dukani kwa maduka ambayo yanafahamika, tafuta jezi yako ambayo ni original. Wewe shabiki wa Azam, ingia dukani tafuta jezi ambayo ni original kabisa. Shabiki wa timu yoyote, shabiki wa Mashujaa, shabiki wa Singida, si shabiki wa Namungo, hakikisha unatafuta jezi ambayo ni original, kwa sababu ukinunua jezi ambayo ni original unachangia pato la timu yako, inapata manufaa yake ambayo inastahili kunufaika. Mimi naitwa Comic Cliff, ni namna tu na jezi feki. Nyuma ya kamera wamesimama Maushap Rasta na MD6 Mtakatifu kuhakikisha tunaonekana kama ambavyo tunaonekana hivi.